Wewe leo
What makes you to live today?
unaishi kwa kutumia nini?
You are living by using what?
Neno la Mungu ni chakula.
The word of God is a meal.
Mtu akishiba neno la Mungu,
If you are satisfied with the word of God,
kuna uhai unakuwemo ndani yake,
there is a breathing in your heart.
kuna nguvu inakuwemo ndani,
There is an energy inside you.
Kuna uzima unaishi ndani,
You can be living inside.
Kuna mamlaka inaishi ndani,
There is authority living in you.
Kuna uwepo usiokuwa wa ajabu
There is an anointing which is not usual
katika kuishi neno la Mungu.
by living in the word of God.
Maanake mtu ameshiba neno.
To mean you have satisfied with the word.
Sasa unashiba nini? Mtu hataishi kwa mkate.
You will not live by bread.
Mungu amebadilisha kanuni. Kama wewe unatamani kuishi kwa chakula, watu wengine wanatamani kuishi kwa neno la Mungu.
God has changed it as a principle. If you wish to live by me,
Na hii tu mtu tunatofautiana aina mbili za watu,
we are different.
Aina mbili za nini?
There are two kinds of people.
Acha nikuonyeshe.
Let me show you.
Mtu ambaye wa kwanza
A person, the first person
aliyezoea kuishi kwa neno la Mungu,
who has been aluting with living with the word of God.
Maisha yake yanaathiriwa na lile neno la Mungu.
His or her life has been affected by the word of God.
Hatutaona tena yani maisha yake tumuoni yeye, ila tunamwona Mungu ndani yake.
We see God inside him or her.
Tunaiona nguvu ya Mungu ndani yake.
We see God inside that person.
Tunaona uwepo wa Mungu ndani yake.
We see anointing of God in that person.
Tunayaona matendo ya kimungu ndani yake.
We see the acts of God inside that person.
Tutamuona Yesu ndani yake, maana ni neno.
We see Jesus inside that person because it's just word.
Tutamuona Roho Mtakatifu ndani yake.
We can see the Holy Spirit in such one.
Tutaziona kazi za neno.
We'll see the power and the working principle.
Tutaziona kazi za hilo neno la Mungu ndani.
We'll see the works of the word of God inside.
Maana neno la Mungu inapokuja ndani yetu,
Because if the word of God comes inside us,
tunapokula kile chakula ambacho neno la Mungu
if we eat such meal, the word of God,
kinazalisha ndani uzima.
it just builds our health.
Unanielewa? Wa pili, asiyeishi kwa neno la Mungu
The second person who does not live with the word of God
anaweza kuwa Mkristo
can be a Christian
asiyekuwa na maarifa yote ya Kikristo.
who has not have any knowledge about Christ.
Yaani Ukristo wako wewe utakuwa ni kanisani.
You can be a Christian of coming to church.
Kama ni kuongea vizuri utaongea kwa sababu uko kanisani.
You will speak well because you are in the church.
Lakini mtu akitoka nje ni mpagani kabisa.
If you go outside, you are just like other people.
Maneno yake ni ya kipagani na misemo yake ni ya kipagani.
Your talking style and working style is just like other people.
Mtu ambaye hajazoea kuishi kwa neno la Mungu
Because you do not have a routine of living.
huwa hapokei chakula kutoka madhabahuni pa Bwana.
You do not eat from the servant of God.
Maana kuna watu hawapokei
There are some people who does not receive.
hata kama yupo kanisani mwaka moja, miaka 10, miaka 15 mpaka 20, hajawahi kupokea chochote.
Even if they are in the church many years.
Akitoka nje anavyovifanya vingine kabisa,
If they go outside, what they are doing are just quite different from what church is meant to do.
anaongea tofauti kabisa.
They are speaking different.
Kuongea kwake ni tofauti.
They are speaking different.
Ukristo wake ni kanisani.
They are Christianity in the church.
Kuvaa kwake vizuri ni kanisani.
Dressing properly in the church.
Lakini akishatoka kanisani, ukimpita naye kule nje pamoja unaweza ukajificha.
If they go out the church, if you meet with them, you can hide yourself.
Ukasema na huyu naye ni mshirika wangu.
In this one, just a Christian.
Maana huyu haishi kwa neno.
Because they are not living in the word.
Hapokei chakula.
Does not receive the meal.
Hajawahi kushiba chakula.
Does not satisfy the meal.
Sisi tunavyoonekana kanisani
How we look in the church and outside, it is the same.
na nje hivyo hivyo, Inasema ninyi mmefanyika kuwa chumvi ya ulimwengu.
The Bible says we are now the truth.
Ninyi mmefanyika kuwa nuru ya ulimwengu.
We are now the light of the world.
We are the salt of the world.
We are the salt of the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
We are the light of the world.
Sisi ni chumvi ya ulimwengu.
We are the salt of the world.
Unavyovaa kanisani, vaa na huko mitaani hivyo hivyo.
How you dress in the church, dress in the world.
Acha kuleta ushetani huko nje.
Don't bring devil outside the church.
Unatuzalilisha sana. Vaa kama mtakatifu.
You have to dress like a holy one.
Zungumza kama mtakatifu.
Speak like a holy one.
Mtu haishi.
Ishi kwa neno.
You cannot live with the word.
Hajawahi kushiba neno la Mungu.
You have not satisfied with the word.
Hapokei kutoka madhabahuni pa Bwana.
Do not receive from the altar.
Lakini anaona heri yako wewe unayepokea.
Let you bless who receive.
Kula chakula cha Mungu ushibe.
Receive the